Sana na namkubali sana. Amekuwa ni mtu ambaye tunashirikiana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo.
Wewe ukiwa kama nahodha wa timu, kuna wachezaji wapya ambao wameingia nchini, ukiwa unakiongoza kikosi, mara nyingi au kwa mara ya kwanza kabisa wanapokuja kwako kama nahodha, huwa wanaomba ushauri wa aina gani?
Ushauri mara nyingi, kabla ya wao kuomba ushauri, sisi tunakuwa kuna vitu tunawaambia, tunawashauri kwa sababu wanakuja kwenye nchi ambayo ina ukarimu mkubwa sana. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu anakufanyia ukarimu, kumbe ndo anakuumiza. Kuumiza kwa maana gani? Kuna wakati labda mtu unaweza kujikuta kwamba kwa sababu Tanzania tumekuwa ni watu ambao tuna mapenzi yale ya kuhakikisha kwamba tuna wakarimu wageni. Kwa hiyo unaweza kujikuta labda kuna muda ambao unakuwa nje yale pumzike, unaweza kuta sehemu afurahi, labda akununulie kitu mkae enjoy hivyo.
Nje ya game.
Nje ya game, umeelewa? Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika nje ya mpira. Kwa hiyo tunawashauri na kuhakikisha kwamba, kwa sababu lengo inakuwa ni kwa ajili ya kuipambania timu na kwa ajili ya mafanikio ya timu, pia kwa mafanikio yao binafsi. Kwa mtu anajikuta usipomwambia na akaharibikiwa, ina maana ataharibikiwa yeye, lakini pia na timu itaharibikiwa. Maana timu haitakuwa na performance nzuri, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakuja anatarajiwa kucheza labda kwa atakujikuta kwamba hatoi ule mchango ambao unastahili kwa timu. Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri vitu vingi sana kuhakikisha kwamba wanakuwa bora.
Umewahi kukutana na ukarimu ambao unaumiza ambao unauzungumza?
Vipi?
Umewahi kukutana na ukarimu huu ambao unauzungumza unaoumiza?
Mimi
Umekutana nao?
sasa mimi kaka.
Hebu tuelezee kidogo
Mimi nimekutana nao mwingi sana sana.
ambao ulikuumiza sana.
Ambao umenumiza.
Yani ulikuwa jukwani.
Bwana, hiyo ngoja.
Sikitika kidogo.
No, hiyo siwezi kuizungumzia. Hiyo tuweke nyuma ya kamera.
Jua kamera hiyo. Zimbwe, siri ya kiwango chako msimu huu umezidi kuwa bora chini ya Fadlu. Siri kubwa hasa ni
Siri kubwa ni kuendelea tu kumsikiza mwalimu, kusikiza walimu nini wanakuwa wanahitaji.
Unajua
Unaanza nao
Chakula cha ambacho nakuwa natumia sana spaghetti.
inakusaidia sana. Ni ratiba yako unatumia masaa mangapi?
Mimi sana sana masaa ambayo nakuwa natumia kwa siku, kwa maana kwamba nikipumzika usiku mpaka ni saa 4, saa 4, saa 4:30 nakuwa nishalala
Unaingia masaa 8 kwa usiku, lakini mchana pia una ratiba kupumzika.
kwa siku. Sio muongo, mchana sio sana, haitokee sana, labda mazoezi magumu sana, nimechoka tu, ndio haitokee kama
Zimbwe, kuna goli moja tuliona ulifunga dhidi ya Constantine kwenye mechi ya Cup. Ile mechi, ile goli ulidhamiria kufunga ama ni kama ulikuwa unajua ulikosa?
nilidhamiria kufunga kwa sababu sio mara ya kwanza, wala sio bahati.
Sio mara ya kwanza, goli jingine kama lile ni lipi?
Nilifunga dhidi ya Mtibwa Morogoro,
Kwa hiyo unaamini katika bahati
na lingine nilikosa dhidi ya nani hapa Constantine tena
hapa nyumbani ulipiga seti tena wakosekana.
Kwa hiyo kuna muda huwa unapiga ili ukiwa na nia ya kufunga, sio kutoa pasi.
goli la kwangu. Ya, na nia ya kufunga, kwa sababu ukiwa kwenye position ile mara nyingi sana golikipa anakuwa anasubiria upige cross.
Kwa hiyo unaamini katika bahati
Bahati na mpira.
na mafanikio.
Mafanikio wakati mwingine yanahitaji bahati. Na watu wana shortcut tu bahati, lakini mara nyingi sana vitu vya shortcut vinakuwa
Zimbwe, kuna wachezaji ambao ulicheza nao zamani, ulikuwa unajua wanaweza sana mpira kwenye hiyo bahati, ambao mpaka dakika hii hawako tena viwanjani. Nitajie watu watatu pengine tuweze kuwafahamu.